Hello, karibuni tupike pancake za ndizi. Kwa kuanza, tutapima maziwa fresh vikombe 4, tutapima unga wa ngano uliochekechwa vikombe 4, na pia tutakuwa na mayai yetu 4, na pia tutapima sukari vijiko vya kula 4, na tutakuwa na ndizi kubwa zilizoiva 4 kama unavyoona katika video. Baada ya hapo tutamenya ndizi zetu na kisha tutazikatakata na kuweka katika blender. Tutafuata sukari, tutafuata mayai, na kama blender yako ni kubwa unaweka maziwa yote kama unavyoona katika video. Na process itakayofuata ni kusaga mchanganyiko wetu mpaka uwe laini laini kabisa. Unasaga kwa muda mrefu ili mchanganyiko wetu uwe laini kama utakavyoona katika video. Baada ya kusaga tutaweka kwenye unga na kisha kukoroga kupata uzito huo. Kisha tutatumia pani yetu ambayo ni non stick, tutachota mchanganyiko wetu nusu kikombe na tutaweka kama hivyo katikati. Mimi sina non stick pan, nimetumia hii flip pan na yenyewe inatoa tu vizuri na zinatoka vizuri kabisa. Utatumia kikombe cha nusu. Ikishatoa bubbles kama hivyo manake imeiva, na utatumia hii silicone spatula kwenye kugeuza pancake yetu. Unaona hapo ishaiva upande mmoja. Usipende sana kutumia kijiko hichi kwa sababu kitakuharibia pani yako. Kwa hiyo tumia hii silicone. Utaiacha iive vizuri upande wa pili, dakika chache tu itakuwa tayari, utaitoa.